Niaje buda?
Poa sana.
So tunakuwa for the very first episode ya BALLERS MTAANI. So ulinichapia we ni baller wa mtaa, si ndio?
Of course, of course.
So unaweza tuambia tu who is Willy manze?
So Willy ni kijana fulani very simple. Mi ni msee napenda ball. Hard working young man. Kijana kujituma. Nothing complex ama nothing ya kuongezea about that. Just a very simple guy who loves football and loves life.
Ah, very nice Willy. So where do you live? Where do you stay?
Naishi Kahawa Wendani, specifically Alvo House.
Kawendani. Ah,
Ukikuja hii ndio mtaa utanipata tu definitely.
oh, okay.
Kahawa Wendani. Wendani ndio mtaa.
We una umekaa tu Wendani. So from Wendani are the resources zenye unahitaji kucheza ball accessible?
Yeah, I think resources ni accessible. Tuko na turf nearby.
Kuna turf Wendani?
Kuna turf mbili, kuna turf mbili. We have kuna yenye iko hapa karibu place inaitwa kwa Mchina na kuna ingine iko Sukari, Kahawa Sukari, which is not far from here, so resources ni available.
Ah, nice. Oh, asante manze.
Yeah.
So utatupeleka grao, tutaenda tu polepole, utupeleke grao leo tunadai ku capture the moment yenye unacheza, unafanya nini.
Yeah.
Hope utakuwa na day fiti. Leo tuna spend day na wewe manze.
Yeah. Yeah, today is my day. Siwezi disappoint.
Ah, wazi manze.
Top player.
Ah.
Alright.
So why football manze?
Why football?
Ah.
Football is life to me.
Ah. Ah.
Football. Siwezi elewa mwanaume ukisema hupendi ball.
Yenyewe inakwanga default setting, si ndio?
Hupendi ball aje? Hiyo ni default setting, yeah.
Eh.
So, but niki generalize when it comes to me, 'cause that's where me feel na find peace, unaona?
Ah.
As in that's one moment at least unakuta unasahau kila kitu.
Ah. Oh.
So that's the reason I chose football. Like football, literally it's peace.
So how many times do you get to play in a week?
Thrice.
Thrice.
Thrice or four times, but mostly three times.
Ah.
So that's on Wednesday, Friday, Sunday, and sometimes on Saturday. That's when it gets to four times.
Ah. Ah, that's nice. Wewe idol wako wa football ni nani? Like in general tangu uzaliwe.
As you can see, as you can see.
Messi, Messi, si ndio?
Messi, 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 yeah, Messi.
Ah, that's nice manze. Unaona mi pia kwa time ya World Cup nimejiamia hapo na nini yangu ya Brazil, but mi na support Portugal.
I know.
Na juu Portugal inaenda kunipea pressure, niko na backup yenye niko sure nayo, France. But kwa leo
Unasema ni hapa?
so una support team gani at club level?
Chelsea club level.
Ah.
Chelsea, FC Barcelona.
Last season karibu muliwe na stress, ndio?
Tulikufa basically.
Ah, so acha tuone manze, mmeuza uza pia maplayer, but nyi najua mtasign before season ianze.
Basically, but so after sign cha tuone, and then we have a better coach sahi thing.
Ah, so una do job ama cause how do you get to balance life ya kucheza, cause I guess when is Sunday league player, si ndio?
Can see. Between
Ama do you do it like on a professional level?
No, really now sahi siwezi sema I do it at a professional level, but sometimes I get to play professional games.
Ah.
So it depends. Juu hata lately tuseme ndio nimekuwa na go back probably professional, but I wouldn't say ati na aim higher. I say I'm just playing for fun.
So how do you get to balance between football life na maybe your job and other stuffs, because you play thrice a week?
No, my job and then I think it's all about timing. So ni timing tu. So mi huangalia time na allocate kwa work na time na allocate kwa game. So if I just, because I'm a freelancer, if I just get to finish my time, my work on right on time, niko sawa.
Oh. Ah. Hiyo freelancer ndo ile jina mlipea Sharp Boys.
Sharp boy.
Siku hizi mnajiita freelancers. Ah, wazi. So grao iko hapa, si ndio? I think nimeona kitu ka grao, so iko hapa.
Eh, Grey iko hapa. Eh, iko hapa.
So hiyo inamaanisha ni walk ya around dakika 10 from mahali unaishi.
10 minutes. Yes, 10 minutes. 10 minutes, yeah.
Ah, that's nice. So thanks kwa kutufikisha grao man.
Yes, sir.
So hapa ndo new Guza, si ndio?
Hapa si ndio Guza, hapa ndio
Ah.
field ya Sunday Adhula, Sunday League.
Sunday League.
Yeah.
Oh, so inamaanisha mko na hadi jina inaitwa Adhula Sunday League ama?
Adhula FC.
Oh, Adhula FC.
Adhula FC.
So hii Sunday League yenyu mko na team?
Eh, tuko na team.
Oh, hiyo ni nice. Mbona ukaamua Sunday League? Why Sunday League? Mbona, why did you not prefer to go professional?
I did not go professional.
Huh?
Sababu, I would say hey, issues, reasons ni mingi, but basically as sema kitu kwanza support, lack of support. Wacha tuseme tu support.
Support.
Siwezi sema nilikuwa na support fiti.
Oh.
Yeah.
Speaking of which, what are the challenges you guys face as Sunday League footballers?
So ka kuna issue ya kwanza, si unaelewa job, watu working time na wase kubalance work na kukuja grao, hiyo kitu ya kwanza ni challenge. So kuna issue ya numbers, kufika numbers enough ya wase kuguza game. Kuna issue ya do, juu lazima tukikuja hii place tunalipia. So si rahisi, unaelewa youths wanajijenga, so si saa zingine si ati kila msee ako na hiyo do. Tuseme mostly hizo ndio challenge, unaona.
Na mnakuanga mmejipangaje now that mko na team, mkipata vitu kaa injury hapa, cause najua?
So unajua kitu kaa injury ikitokea, labda tujisimamie wenyewe, we support each other kama ni kitu serious ama any problem. So hapo tu ndio friendship ina come through juu most players wa hapa hivi si ni mamori, so like we can support each other, like tunaweza supportiana tu.
Ah, ni nice. Unaweza tembea tembea grao at least tuonyeshe huku hivi.
Ni quality, ni carpet.
Eh, nacheki hapa hivi hata mtu akidunda manzee.
Ukidunda huwezi.
Hawezi toka na manini, si kama red carpet, si ndio?
Yes, kama red carpet.
Ah, hiyo ni nice manzee. So we una gain nini manzee kwa Sunday League? Like ukitoka kwa nyumba ukuje hapa urudi, what do you gain? Because I know professional football, mtu anatakanga, anakwambianga, "Ah, mi kuna siku nataka kucheza manzee Manchester ama nataka kwenda," unapata. So we, what do you gain as a Sunday League football
Si tukikuja hapa ni kaa waka. Hapa ni peace tu, bro.
Unaweza cheki tu hapo kamera.
Si tukikam hapa, unaelewa tunakuanga tumekam ku have a good time. And honestly, like ukitoka hapo unaelewa tu kuna hiyo satisfaction unapata zamani.
Ku have a good time.
Like, kuna hiyo peace fulani ukifika kejani unataka utulie udoze ama you just get to do the other business. So kuna hiyo satisfaction ya peace.
Oh, so hapa ni mali tuseme unakuja kurelax hivi.
Unakuja kurelax, no.
Ah, hiyo ni nice manze. So tumeona Sunday League imekuwa ikigrow. Where do you see Sunday League football in Kenya in the next maybe 5 years hivi?
The next ka 5 years,
'Cause unaweza cheki like around, kuna already hapa najua kuna hii ni kama ni coach akona Academy yake.
Na academy yake.
The other side also naona kuna wase wanacheza, like at least siku hizi unapata mara mob turf ziko occupied. So where do you see Sunday League football in the next 5 years Kenya?
So in relation to squad yetu ama my squad?
No, the entire Sunday League, like Yeah, Sunday League.
Ama the entire Sunday League. The entire Sunday League in the next 5 years, niko genuinely, I'm sure hatuwezi kosa hii place kuproduce professional players.
Oh.
Because already kuna professional players, actually let's say more, because siku hizi unaonanga hata baadhi ya players wa Kenyan team come kutrain hapa. That's the thing, we have a lot of nini, Harambee Star players wenye wana live around, more than six, and they actually come to play here. Some we play with them even.
Naona coach wa FKF. Simjui jina, but huu ni coach wa FKF.
So like, in the next 5 years itakuwa very big deal, knowing pia wanataka ku upgrade hii field na kuifanya ikuwe way better, so itakuwa ina produce tuseme more talent. Tuseme, let's expect more talent in the coming 5 years.
So more talent. So tuseme Sunday League sahii ina breed, ndo ina breed Kenyan football players, kitu kama hiyo. 'Cause kitambo ulikuwa unapata unaanza kuwa ball boy, alafu unapata passion, unaanza kucheza, wanaona huyu boy ni mnoma, anaingia nini, si ndio?
Kitu kama Passion, Mnoma. Grao.
Vipi na bado pia mko na base ya mafan manze?
Tuko na base ya mafan.
So kuna time mna hostingi tournaments huku, wase wanakama wana support?
A lot of times.
Eh.
A lot of times.
Ah, niliona kulikuwa na tournament ya Safaricom na Showmax huku ili happen huku.
Hapa last year.
Nice. So nataka kumaliza na swali ya few za World Cup kiasi. We kama fan wa Argentina, si ndio?
Ah, eh.
Unaona nani anachukua Golden Boot? Najua Messi amekuwa kimbizana pale na Mbappe, na Mbappe pia mpei space.
Genuinely, I think Mbappe.
Mbappe.
I think
We fan wa, ni ule fan wa Messi ameona lakini huyu Mbappe ni mbaya.
Sometimes you have to be logical. Mbappe is the favorite. Mbappe is the favorite.
Mbappe amefunga 19 goals in 19 World Cup games. Messi ako na bao 8, 19 ama 18 overall World
Overall World Cup 20.
In how many years?
In 30 matches.
30 matches.
Yeah.
So wewe unaona Mr. World Cup ni nani?
Mr. World Cup. In this generation ama
Generally.
Generally.
Tukichukua hadi kina Pele, tuweke kina Ronaldo, the other Ronaldo.
The actual, the real
The real Ronaldo.
But actually if tukigo hapo hivi siwezi
Plus the younger generation.
Kwa the younger generation.
Younger ni hadi Mbappe, although ako sijui 27 ama 28.
But kwa this generation, kwa this younger generation, I would go with Mbappe.
Mbappe.
Kwa this generation yetu.
Genuinely, Mbappe tangu aingie amewin World Cup, first World Cup yake aliwin.
Ya pili akawabeba single-handedly.
The other one alibeba timu yake mpaka finali, akafunga hat-trick.
Mpaka finali, so, Tukiongelea yetu, Mbappe.
And then he's still performing in the current World Cup, si ndio?
And he's performing. Na he's a big game player. Hata kwa World Cup.
Ah, that's nice. Saa zingine ni poa kukubali, si ndio? So sitakuuliza GOAT debate 'cause najua wewe ni mtu wa Messi, si ndio?
Mi Mi ni mtu wa Messi.
But do you appreciate Ronaldo also?
100%. I not questionable. 100%.
Unaona timu gani ikiwin World Cup?
I would give France. Let me say generally France. If not France, maybe now we have these other dark horses. The dark horses ni Portugal, Argentina, Spain.
Umesema Portugal ni dark horses.
Those horses.
Portugal are playing Spain.
Like, okay. Portugal play Spain.
The last time Portugal played Spain in World Cup, Ronaldo scored a hat-trick.
Yeah, 2018.
What do you have to say? Now he's 41 years, anaweza kuwa amechapa kidogo. So what do you have to say?
Okay, of course, he's not the player he was like that time back. But he's still ni Ronaldo. Ronaldo is Ronaldo. It's not that he can't. Actually, he can. Anyway, he still can. Juu the only thing that is taken from him now, maybe the pace. Ana hiyo pace fulani. We can't say finishing Bado iko pale.
Finishing bado iko sawa.
Unaelewa, quality is quality. Cannot take that away from him. It's just that, unaelewa, age you catch up with anybody. But itakuwa tough game pia because sahii unaelewa the Spain ya sahi, Portugal ya sahi ni different, so we expect anything generally. That's a very hard game. So itakuwa an entertaining game. Let's wait and see. But I can't rule out Portugal. I can't rule out Spain. I can't rule out Argentina. So yeah, those are my favorites. But if tunaanza na top ranking, we can't lie to each other, say France.
What do you have to say about Morocco? Sisikii ukitaja Morocco. You know African teams zimekuwa eliminated and then Morocco are having a good run which they've had for the past World Cup games ama international games.
Funny thing, For the few years, ndio. Games. Morocco is a team to watch. That's what I can say. Is the country to watch. If tuseme kuna ile country to watch tukitoa these big countries that zenye tumeziweka kwa group.
Sipendi venye hutaji Brazil, but mi pia nimevaa tu jezi. Mi ni msee wa Portugal.
Okay, so sikia. I won't lie. Sikia. Brazil to me ni kama England. Like you can't hate. Like unaelewa all us, all of us tukigrow.
But it's not it's not a good team though.
Sikia. Ni vile kitu inaniuma ni unaelewa the Brazil tuligrow tukiwatch. Si Brazil ya sahi ni different.
Is totally different,
Like unaelewa all of us, kila mtu ungeuliza ukiwa mkidi una support country gani? World Cup ungesema Brazil. Ni ile Brazil ya sahi ni kaa England. Like very unpredictable. But let's wait and see. Of course unajua if Brazil ikiwin World Cup, if tuko honest, hakuna kila mtu atakuwa happy unless hupendi ball. Yeah, unless hupendi ball. Huwezi hate on Brazil.
Wazi man. So the final question, this is totally off football. Sahi tuko summer.
Yeah.
Do you know what's going on in Malindi? What's going on in Malindi?
Summertime.
And then what's going on in Portugal?
Portugal. What about Portugal? There's a lot going on.
Kuna Afro Nation. Yeah, so kuna Afro Nation and Bien got a chance to perform To perform at Afro Nation.
Yo, I know, to perform.
Is it the first Kenyan? I think so.
I think he is the first Kenyan.
Kuperform aka bring out Bensoul, and Bensoul is always lucky 'cause pia alikuwa recognized kwa album ya yenye iliwin Grammy ya Burna Boy as a writer. Yeah, so yeah, tuko summer manze. Thanks for coming through for the first episode of Ballers Mtaani.
Manze, mi nakuwish all the best kwa Sunday League. So I'll stay around ni watch venye game yako leo itakuwa, and then after game maybe tunaweza ongea kiasi, au sio?
Eh, ni hivyo.
Cheers, man.
Cheers.
Ah.
Wazi.
Ah, wazi man. Imekuwa siku fiti.
Kabisa.
Nimengoja nikacheki game yako iko fiti manze. So nimecheki mnapeana hadi awards nini nini. Mna appreciate mtu ameguza.
Tuna appreciate mtu ameguza game.
Nilidhani itakuwa wewe bana, but umeguza game fiti. So man of the match ni nani?
Adams. Man of the match ni Adams.
Ah, come, come, come. Join. Ule mrasta.
Trophy bana, eh. Okay.
So ndo man of the match.
Yes bana.
Ah. Sa mnapeana na criteria gani, Willy?
Oh, criteria ni tuseme best player of the game. The most outstanding player.
Oh.
Ni amekuwa most outstanding.
Oh, mabao, assist, gameplay.
Amekuwa most outstanding. Mabao, assist, like amekuwa Gameplay. So I think amekuwa the most outstanding.
Oh.
Most assist from
Congress, unataka kusema nini kuhusu award yako?
Hii niliambia grandma inaweza kuwa leo na ninaona ni leo. I'm grateful for the gift bana. Kwa man of the match bana. Could be today.
Hebu onyeshe venye inakaa.
Could be today, imekuwa leo mazee. Hiyo zido imekubali after 4 years of training, finally an individual award. Yes.
Maybe we can host you next time on BALLERS MTAANI on our next episode, si ndio?
Yeah, I'll be very grateful. Yes.
Thanks manze. Unaitwa nani?
Adams.
Ah, wazi, shukran man.
Haya.
Ah.